Nitakupata tu mshenzi. Nitakupa mateso yote ulionipatia. Hata ujifiche mwisho wa dunia, nitakupata tu Tom.
Ndiyo, na mjukuu akizaliwa itakuwa ni furaha zaidi kwa sababu utapata mtu wa kusumbua sumbua.
Mjukuu?
Lini itakuwa zamu yako?
Kesho.
Basi sawa. Tutakula wote kesho.
Hivi kwani jana haujasikia kuwa nimefanya kosa lolote?
Hapana.
Taratibu kipenzi, usinipeleke puta.
Kwa nini bado unamuulizia kipindi chote hichi?
Ambaye alitakiwa kuja sio huyu. Ni rafiki yake ndo alitakiwa kuja.
Nini? Na umejuaje?
Ni hadithi ndefu sana. Ila usijali, nitatafuta njia ya kurudisha pesa zetu.
Hiyo nzuri hiyo, nimeipenda. Maana nimechoka sasa kukimbia kimbia. Kama tukipata mtaji na kurudi kwenye biashara yetu, mambo yatakuwa yameenda poa sana.
Hapana. Nikipata hela nazamia South Africa. Na sirudi tena Bongo. Si unajua wakina Jimmy bado wananitafuta.
Ni kweli kaka. Maana hapa kipindi cha nyuma alikuja afu aliniogopesha kichizi yani. Kama ukiwa hauna pesa zao, wale jamaa watakufanyia kitu kibaya sana.
Sijui wanategemea nipate wapi, wakati mzigo ulibebwa na polisi.
Hilo hawaelewi wao kaka. Tunapitia kipindi kigumu sana, maana tunasakamwa sana. Mara tunasakamwa na polisi, kina Jimmy. Yaani tunaishi kama ndege asiyokuwa na makazi yani.
Usisahau na Selina pia.
Nakumbuka kaka. Yule Selina yule mwanamke ni king'ang'anizi sana yani. Ingekuwa hao wenzake labda sasa hivi huenda angekuwa ameshatusahau, lakini yule
Huyu tunayemzungumzia hapa ni Selina. Hawezi kuacha mambo yakapita. Labda asikie nimekufa.
Tena mwana. Subiri kidogo mwanangu.
Mama jamani, nachelewa.
Sawa mwanangu. Lakini unawahi nini? Bosi ni wewe mwenyewe. Unaondoka hapa ndani mwanangu, huja kunywa chai. Basi angalau hata juisi kidogo.
Jamani. Haya, hayo mambo umeanza lini mamangu?
Mwanangu, kuanzia leo hii nimeanza kukujali kuanzia leo. Si unajua Zua yupo hapa ndani. Na huwa kila siku ndo anayekuandalia chai. Nimeona mwanangu kwa sababu ulikuwa unaumwa, halafu sikupata ule muda wa kukujali, wa kukuhudumia. Kwa hiyo kuanzia leo mwanangu nimechukua nafasi yangu kama mama sasa.
Afadhali mama unaonekana kunijali.
Ndiyo. Nisipokujali wewe nitamjali nani sasa? Wakati wewe ndio mwanangu. Haya, kunywa. Kunywa juisi uende kazini mwanangu. Haya mwanangu, wahi kazini.
Haya mama, baadaye.
Haya, kazi njema.
Tom alikuja jana hapa. Wewe tu ulivyoondoka.
Oh. Lakini sina taarifa.
Nilisema nitakwambia leo ukija. Nimeamua kuwekeza zaidi kwenye biashara yake.
Una uhakika? Mimi kwa ushauri wangu, ungesubiri faida ya uwekezaji wa kwanza, then ndio uwekeze kwingine.
Sikutaka kukosa hela Amina. Bahati haiji mara mbili mbili.
Vipi? Uko sawa?
Sijui. Nahisi tumbo linaniuma.
Tina. Wewe.
Tumbo linaniuma. Linaniuma sana Amina.
Mbona ulikuwa sawa tu? Imekuwaje sasa?
Tumbo linaniuma sana. Mama wewe.
Tulia, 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 tulia. Basi tuende hospitali. Amka. Amka tuende hospitali.
Sijui imefanya kazi. Mbona harudi nyumbani kama imefanya kazi? Hii ndo mida yake ya kuondoka sasa. Lazima nifanye kitu. Siwezi kukubali huyu mtoto azaliwe. Akishazaliwa ameharibu kila kitu. Nataka olewe na Tom. Nina uhakika itafanya kazi. Tena vizuri tu. Alo mwanangu Amina.
Hello mama.
Niambie mwanangu.
Mama, nina habari mbaya sana kwako.
Habari ya nini?
Tina anaumwa sana mama, na amezidiwa. Nimemleta hospitali hapa.
Sawa, sawa mwanangu. Nakuja.
Chris Bando, bei Kitonga. Ukiwa na laini ya Halotel unaweza ukapata bando GB 10 kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Bando hilo linadumu kwa muda wa miezi 8. Usishangae, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Utaratibu wake ni mrahisi mno. Unatuma pesa, anakuunga bando kwa uaminifu mkubwa sana. Chris Bando ana namba 4. Kwa sasa nitakutajia namba 2 tu. Namba 2 nitaziandika chini hapo. 0717 048 048 au 0785 73 63 61. Hakikisha jina linatokea Christopher Luoga. Chris Bando, bei Kitonga.
Kelvin yuko wapi mpaka umeniita hapa?
Kazini. Ina maana kama Kelvin yuko hapo wewe huwezi kuja?
Sio kwa ubaya. Lakini nilikuwa naogopa sija kajisikia vibaya na kuhisi na kuzuia kufanya mambo yako. Ndio maana naacha kuja hapa ili ajisikie vizuri.
Usijali. Kelvin yuko sawa. Na mbona mimi nakuja nyumbani kwako? Tena kuna marafiki zako wote wawili.
Wanakufanya ujisikie vibaya?
Kama unavyosema, sio kwa ubaya.
Basi inabidi tutafute solution ya moja kwa moja.
Nina solution. Unaonaje kama tukioana?
Kuoana kutatatua vipi hii tatizo?
Ndio. Tutatafuta nyumba yetu. Tutapanga na tutaanza kuishi kama wanandoa. Utabeba vitu vichache kutoka nyumbani kwako. Na mimi pia nitafanya hivyo. Nadhani itakuwa ni mwisho wa matatizo.
Nataka sana kuolewa na wewe Neli. Lakini naona bado mapema sana. Si unajua.
Naelewa Maya. Naelewa kuwa hujaniamini vizuri. Basi naomba tufanye hivi. Tuhamie na kuishi pamoja mpaka pale utakapokuwa na uhakika. Na endapo utaona bado huna uhakika na mimi au nikikuumiza tena, una uhuru wa kuweza kuondoka. Lakini pia ningeomba uniachie mimi niwe nalipa kodi nyumba ambayo tunaenda kuishi.
Niache nifikirie kwanza.
Take your time, baby.
Amina, mwanangu anaendeleaje?
Mama, mimi mwenyewe pia sielewi. Alikuwa ni mzima kabisa. Ghafla tu akasema tumbo linamuuma. Ndio nikamchukua kumleta hapa hospitali. Na tulivyokuwa njiani, damu zikaanza kumtoka. Zilimtoka nyingi sana. Na madaktari wamesema sijui kama atapona.
Mungu wangu, ni makosa yangu mimi. Mwanangu nisamehe. Tena wangu usife. Usiniache mwanangu, usiniache. Nilikuwa najaribu tu kukutoa kwa yule mjinga. Mungu wangu nisaidie mimi. Peke yangu siwezi, Mungu nisaidie.
Mama, unamaanisha nini?
Amina, ni makosa yangu mimi. Najutia mimi. Hivi mwanangu anakufa? Niambie, atakufa?
Kivipi yani?
Kevin, twende tukale.
Lakini mbona bado mapema sana? Oh, hata saa 8 haijafika.
Ni vizuri kama tukiwahi. Twende.
Okay, sawa. Hello?
Unataka nini wewe? Emu unaenda kwenye pointi. Unataka nini? Ni hospitali gani hiyo mnayoenda? Nitumie jina.
Kuna tatizo?
Inabidi niende hospitali haraka sana.
Basi twende, nitakupeleka na gari yangu.
Sawa, asante, lakini sitaki kukusumbua. Najua una kazi zako nyingi tu za kufanya.
Twende, si umesema una haraka?
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe.
Asante sana.
Usijali. Vipi, naweza kukusindikiza?
Hapana. Yaani mke wangu akikuona anaweza akafikiria tofauti na asinielewe kabisa.
Umeoa?
Ndio. Na narudia kusema asante tena kwa kunileta hospitali. Tutaonana wakati mwingine.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe.
Nilikuwa mjinga kiasi gani? Kwa nini sikuuliza kama ameoa hajaoa?
Nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe.
Tom!
Dokta, mwanangu anaendeleaje dokta?
Yupo sawa, lakini ni mdhaifu, maana amepoteza damu nyingi sana.
Tatizo ni nini hasa daktari? Maana ametuogopesha sana.
Anaonekana amekunywa dawa za kutoa mimba.
Amefanya nini?
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa pengine labda ile kutunganisha, lakini ni kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe. Lakini